Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri afya njema, hata mimi pia niko vizuri sana. Na kusogezea taarifa kutoka kwenye ulimwengu wa masumbwi, na hapa nakuletea Tony Rashid. Yeye bwana ameweza kupata shafu baada ya kumtaka Fadhili Majiha kwa muda mrefu ili aweze kuzichapa naye, na Fadhili Majiha ndo hivyo ameshapanda nyota kadhaa ambazo zinamsumbua Tony Rashid kwa sasa. Yeye amepata nafasi ya kuweza kupanda ulingoni kuwania ubingwa wa IBF Intercontinental Super Light kwenye pambano ambalo litapigwa raundi 10 dhidi ya bondia Hovhannes Martirosyan. Huyu bondia anatoka taifa la Ubelgiji na pambano litapigwa Februari 3 mwaka huu mjini Lumberg pale Ubelgiji. Sasa kwa mujibu wa BoxRec, Tony Rashid anaingia kwenye pambano hili dhidi ya bondia kutoka pale Ubelgiji akiwa na jumla ya mapambano 20 ambayo amecheza mpaka hivi sasa, akiwa ameshinda mapambano 15, amepoteza mawili na kutoa sare mapambano matatu. Haya mawili ambayo amepoteza Tony Rashid, pambano la kwanza alipoteza dhidi ya Bongani Maharangu, pambano ambalo lilipigwa mwaka 2022, lile ambalo lilipigwa tarehe 3 mwezi wa 9. Kwenye pambano hili aliweza kupoteza kwa kupigwa technical knockout na bondia Bongani Maharangu, bondia huyu kutoka pale Afrika ya Kusini. Lakini pia pambano lingine ambalo amepoteza kwenye rekodi zake ni hili ambalo alicheza mwaka 2023 tarehe 24 mwezi wa pili dhidi ya Sabelo Ngebinyana, pambano ambalo awali lilitangazwa kama ameshinda, lakini mwisho wa siku ushindi ukawa umeenda kwa Sabelo Ngebinyana. Lakini ni pambano ambalo kwa mujibu wa kamati na wale ambao waliweza kufuatilia kwa uzuri udanganyifu wa matokeo hayo waliweza kutangaza sare. Hapa nazungumzia ile kamati maalum ambayo ilikuwa imeundwa na kamishna ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania ili kuweza kuchunguza matokeo, kwa sababu kulikuwa kuna utata kidogo baada ya rais wa ubingwa ABU kusema kwamba amelishuhudia pambano la Tony na kugundua kwamba kwenye lile pambano matokeo yaliweza kutangazwa tofauti. Kwa hiyo Tony alikuwa ameshinda wakati ametangazwa yale matokeo, lakini kwa mujibu wa rais wa ABU akawa amekanusha ushindi huo, na ushindi huo akasema Sabelo Ngebinyana ndio ambaye alitakiwa ashinde kwa sababu amecheza vizuri. Baada ya hizo tuhuma na ubingwa ukawa umechukuliwa kwa Tony Rashid kwa sababu alikuwa anautetea, na ubingwa ule ukawa umeenda kwa Sabelo Ngebinyana. Sasa ampata nafasi ya kuweza kupanda ulingoni dhidi ya bondia huyu kutoka pale Ubelgiji. Je, atatoboa au hatatoboa? Mambo yako hivi. Kiuhalisia kabisa, ukija kuangalia kwenye game zote ambazo alipata nafasi ya kucheza Tony Rashid, mapambano ambayo total amepoteza wanaweza wakasema matatu, japo kwa mujibu wa BoxRec wao wameweza kuweka matokeo ambayo amepoteza mawili, huku akitoa sare mapambano matatu. Kwa mujibu wa BoxRec wanaonesha pambano la kwanza kupoteza kwa Tony Rashid ni lile dhidi ya Lauren Jaffet, pambano ambalo lilipigwa mwaka 2018. Pambano la pili ambalo amepoteza na wao wakalirekodi ni lile la Bongani Maharangu mwaka 2021, kabla wakali hawa kurudiana mwaka 2022. Na sare tatu ambazo ameziweka kwa mujibu wa BoxRec, sare ya kwanza aliipata dhidi ya Isa Mpepeche, pambano ambalo lilipigwa mwaka 2018. Sare ya pili alipata mwaka 2019 dhidi ya Haidar Mchanjo, na sare ya tatu ni hii ya Sabelo Ngebinyana ambaye ABU wanafahamu kwamba ushindi amepewa Sabelo Ngebinyana. Yes. Lakini pia kwa mujibu wa BoxRec wanaonyesha namna ambavyo kuna matokeo mengine ya Tony Rashid kwa mwaka huu 2024. Wao wanasema alipata nafasi ya kupanda ulingoni Januari 6 mwaka huu 2024. Kwenye pambano hili alikuwa anacheza dhidi ya bondia Bright na zaidi Tony Rashid alipata matokeo ya ushindi wa KO, ambayo sasa wao wana suggest kusema kwamba Tony Rashid amecheza jumla ya mapambano 21. Hili tutaliangalia kwa uzuri ili kuona mambo haya yakoje, hususan kwenye jambo la rekodi, lakini rekodi zake bado ziko vizuri. Twende tukaangalia rekodi za mpinzani ambaye anakutana naye pale nchini Ubelgiji. Je, ataziweza au itakuwaje? Huyu mpinzani wa Tony Rashid kwenye raundi 10 pale Ubelgiji, pambano ambalo litapigwa Februari 3 mwaka huu 2024, ana rekodi ya kuwa na jumla ya mapambano 15 akiwa ameshinda 15, hakuna hata pambano ambalo ametoa sare wala kupoteza. Na kwenye ushindi wa mapambano yote 15, mapambano 9 ameweza kushinda kwa KO. Yeye huyu bwana ana nyota 3.5, wakati huo Tony Rashid akiwa ni bondia mwenye nyota 2.5. Kwa hiyo vyuma vinaenda kukutana hivi pale nchini Ubelgiji.
Na rekodi zao ndio hizo kama ambazo nimekusogezea. Je, kwa upande wako nani unampa nafasi ya kuweza kupata matokeo mazuri endapo wakali hawa watakutana? Tony Rashid huu mlima ataweza au atarudi patupu nchini Tanzania? Tukutane hapo kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.